Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Esma Platnumz ameweza kukiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hili tukio la leo, au sio?
Yep.
Ya, na tunavyofahamu kabisa kwamba Esma bwana, unajua ndo anasemaga Yuda kwamba yeye ndo aliyemfukuza Tanasha.
Ye ni msaliti, alionekana bado ana ushikaji na Hamisa wakati wote na Tanasha yupo pale. Kwa maana yake alikuwa anaenda kama Zari yupo anakuwa na yuko hivi na marafiki wengine hivi, kwa ndio maana akawa anamuita Yuda msaliti, yani kutakuwaje huku kuna huku na huku, hata uelewi kunauma kila sehemu. Lakini nakwambia yeye ule neno la Yuda alitokana na Diamond alipata mkubadilisha wanawake. Kwa maana kwa mfano labda alikuwa ni rafiki yake na Hamisa, amekuja Tanasha, Hamisa anapigwa chini anabaki na Tanasha. Alikuwa ni rafiki wa Zari, Zari amekuja mwanamke mwingine pale WCB wa Diamond. Zari anaweka pembeni, yule hapa baki na mpya. Of course inatakiwa hiyo hivyo kwa sababu hawezi dada yake, kwa mfano mimi nimeoa, alafu dada yangu anakuwa na urafiki na mwanamke wa zamani, yule mwanamke wangu atajisikiaje?
Yuko Bennett na ex wangu. Yeah.
Kwa atajisikia ndio kwanza tuanza wanataka kuniloga, wanaanza kuniweka waganga. Kwa lazima ajisikie vibaya. Kwa hiyo ndio maana alikuwa anabadilika badilika na yeye. Kama alikuwa anampenda sana Zari, amekuja Tanasha anampiga Zari kibuti, anabaki kwa Tanasha. Tanasha tena ni nini? Anarudi kwa Hamisa tena huko anapigwa kibuti. Kwa maana alikuwa anaendana na upepo wa kakake anaofanya, ndio maana alikuwa anamuita Yuda, Yuda msaliti, Iskarioti, nani.
Yuda Iskarioti.
Lakini ndio hivyo maisha yaliendelea, ikafikia mwisho mpaka sasa hivi anasema Yuda nimeshauacha.
Yeah. Sasa Esma bwana akaweza kumposti Diamond Platnumz. Hii ni video ya kitambo sana, kipindi kile ambapo Tanasha bado yupo Bongoland, au sio?
Bongoland.
Yeah, naona hapa Diamond alikuwa kwake. Hapa nadhani alikuwa ametoka kupiga show nchi fulani hivi ambako hapa alifika kwenye mapumziko. Nadhani kwa wale ambao walifuatilia sana kipindi hicho walikuwa na mimi, basi watakuwa wanakumbuka hii story. Alikuwa ametoka nchi za watu huko, so akaja nyumbani, hii yuko mapumziko, ndo akawa ameposti hii video.
Video.
Unaona sasa Esma Platnumz akaandika kwamba heri ya kuzaliwa mapacha wawili Diamond Platnumz pamoja na Nasibu Junior.
Mapacha wawili pamoja na Nasibu Junior.
Diamond Platnumz
Anawawishi kwamba wanafanana sana, ndio maana anaitwa mapacha.
Mapacha wawili.
Na Mama Dangote amesema mapacha wangu, maanake ni wanafanana pia, ameona kwamba wanafanana. Of course wanafanana sana. Nasibu na Nasibu mdogo na Nasibu mkubwa wanafanana bana, wale wanafanana yani sana sana.
Lakini sionage bwana wanafanana wapi?
Ndio maana hata Mondi, yani Mondi mwenyewe anajua kwamba mimi dogo nafanana naye kinyama. Umeona? Kwa wanafanana sana. Wewe ujikae vizuri uchunguze.
Naona hapa Diamond akaja akaandika kwamba Kani kama Kani, lakini Esma sio Mbosso.
Kani kama Kani lakini ni Esma.
Sio
Sio Mbosso. Kwa maana huyo hapa anaitwa Esma Kani, hiyo ni Mbosso Khan. Okay.
Lakini huyu Esma Khan ndio jina lake kabisa.
Jina lake kabisa rasmi. Huenda yule kwa sababu yeye mwingine Anaitwa nani?
Muhindi, yes. Nyimbo zake zile.
Pale kwenye milioni jina lake gumu gumu sana.
Ya, naona hapa wa kwanza hapa anasema kwamba huyu mtoto huwa na mashavu ni Mwijaku mtupu.
Bwana. La, watu wana mambo yani.
Bado watu wako vitu vya zamani kabisa.
Bado watu wanakumbushia mambo ya zamani sana yani. La, hatari sana. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba juzi endapo hii skendo kama Tanasha angeonekana anaongea na ameingia live na Mwijaku, alafu ndo kuna skendo za kwamba yule mtoto ni wa Mwijaku, alafu hakuna Mwijaku, Hamis nani Tanasha hajaifanya action yoyote, hajawahi kuchukua, hajawahi kumpeleka hata polisi wala ni nini. Ipo tu kimya kimya tu hivyo hivyo, yani wanaendelea stories ni nini, Mwijaku naye anaongea tu ya kwake, akijisikia kumposti na mposti mtoto, alafu akaja akaonekana anaongea live, au watu wangesema kweli mtoto ni wa Mwijaku.
Watu wangeweza kuamini.
Lakini kwa sababu Mwijaku naye alisema hapana, mimi sio damu yangu, sio mtoto wangu wa kibiolojia, ni mtoto wangu kiukoo, yani ki Afrika, ki Tanzania na ki kabila lao. Lakini sio kama ni mwanangu. Lakini bado watu wanasema mtoto anafanana na Mwijaku.
Eti pua na mashavu. Kurasa kwamba Diamond Platnumz ilijibu kali wao. Kama ni wa kuelewa wataelewa tu. Kwa sasa kwamba Diamond Platnumz, Mungu akukuze sana mwamba. Kwa sasa kwamba nimejikuta nacheka kama mtu. Oh, okay, huyu naona anatangaza biashara.
Watu wa matangazo wale.
Kwa sasa kwamba admire happy born day to you Diamond Platnumz. Kwa sasa kwamba happy birthday Simba. Kwa sasa kwamba kama kamsemo Keno huwa na akaelewa kama ile Juma kama Juma. Huyu ana maisha gani huyo?
Kale kamsemo Keno.
Kwamba haka kamsemo Keno au Kenu.
Huwa na Keno yani na Diamond. Yani huwa anakielewa sana.
Ah, okay. Huwa anakielewa sana.
Kama ile Juma kama Juma, lakini sio Jux.
Kama ile Juma kama Juma.
Ila sio Jux.
Yani sio Juma Jux.
Okay. Huyu hapa anasema kwamba Happy Born Simba, Mungu nyuma yako tumewajua wengi sana. Kwamba Happy Born Simba, Mungu nyuma yako tumewajua wengi sana. Mungu azidi kukubariki Baba Tifa.
Da.
Huyu maana gani huyu? Mungu nyuma yako tumewajua wengi sana.
Si hatujajua yani nyuma yake, yani kupitia Diamond kuna watu ambao amewajua yeye, kuna Mbosso, wakina nani na hivyo.
Kwamba nyuma kwamba sasa hii Mungu
Sasa hatujajua Happy Born Simba Mungu. Hatujajua anamaanisha nini, lakini nilichokielewa moja kwa moja ni kwamba kupitia Diamond ameweza kuwatambulisha watu wengi sana mpaka sasa wanajulikana kina Harmonize, yeah, wengi sana ambao tumekuja kuwatambua kwa sababu ya Diamond.
hatari. Okay. Kwamba nyuma yake yeye kuna watu wengi sawa.
Huenda angekuwa tu ni msanii tu mmoja, angekuwa kama solo artist, maanake hao wengine huenda wasingekuwepo.
Ya, tusingatambua. Kwa sasa kwamba ni mwanadamu na ndiye sijui maisha gani huyu. Anasema kwamba kwani Mwijaku sio binadamu aisee?
Amemjibu yale aliyesema kwamba mashavu na nini inafanana kama Diamond, eh? Okay.
Kwa sasa kwamba happy birthday Tanasha.
Tena Tanasha.
Huyu yeye yuko ulimwengu gani?
Huyo labda ameshindwa kumtaja mtoto wa Tanasha, amemtaja Tanasha.
Huyu hapa anasema kwamba oho, happy birthday Nasibu na Nasibu Junior, amerudia comment.
Okay, alikuwa amevurugika.
Alikuwa amevurugika. Kwa sasa kwamba baba na mwana yani wamefanana kweli yani. Kwa sasa kwamba happy birthday twins, kuna sasa kwamba happy birthday to senior and junior. Kuna sasa kwamba happy birthday Kachibu na our baby Nasibu Junior.
Nasibu Junior. Watu wanaendelea kushusha maoni yao kuhusiana na hii siku yao special ya baba na mama. Unajua ni bahati sana. Unajua hizi kutokea ni mara chache sana duniani. Yaani kutokea baba mzaliwe tarehe 1 mwezi 1 na mtoto wako.
Na mtoto wako.
Waga ni bahati sana. Yaani inatokea mara chache sana. Ndio maana watu walikataa, wakasema alikuwa ameshajifungua siku nyingi.
Kwa sababu alijua ni ngumu.
Ashajifungua siku nyingi, wameamua tu kumweka mtoto ndani, si ni nini mpaka atakapofikia siku itakapofika siku ya babake ndio aonekane kazaliwa siku tarehe 2 ambayo ni siku sawa na babake. Lakini ukweli ndio kwa sababu mpaka hiyo siku anampelekea mazawadi wa kina mama Dangote, alikuwa hospitali na Tanasha ndio alikuwa amejifungua usiku. Kwa hiyo ni siku moja, ni siku moja wakubali wananchi. Na wewe usikuongopea, si unaongopea tarehe za nini? Sasa ili iweje kwamba mtoto
Na Diamond maana ile sherehe yake alisherehekea huko hospitali.
ya alikuwa kule kwa mke wake na haikuwa na mzuka sana. Alikuwa ana vibe kama lile si.
Sasa ina maana kwamba alipofika sherehe na siku yake ya kuzaliwa akakimbilia hospitali.
Ndio hapo sasa la kujiuliza sasa hilo. Watu ndio huwa hawataki kuelewa kwamba ni kwa nini kwa hivi wanang'aniza tu, watengeza sioli zao ili zipite na wapate pa kuongelea. Na kwamba yeye alizaliwa na siku fulani, ilikuwa ni siku fulani. Hapana bana. Ukweli ndo wazazi. Kwa nini ung'ang'anize mwezi kwa kusema tu amezaliwa mwezi wa 9, kwa anashindwa nini mzazi? Mpaka adanganye tarehe, alafu mtoto wake siku ya uongo ili weje amekuwa Wema Sepetu anataka kugombea umisi.
Mtoto wake akue asherehekee siku ya uongo.
Hamna bana. Wema Sepetu ndio kidogo aliwapiga changala macho akamwambia ana miaka 18 ili agombee umisi kwa sababu alikuwa na utaka.
Kweli.
Kwa kumbe alikuwa na miaka michache sana, 15 au 16. Maneno ya Mange ndio anasema hivyo.
Kwamba hata 16 kuwa nayo alikuwa na miaka 15.
16 kwa nao alikuwa na 10 na wenyewe ndio walipambana kupata document za kuforge. Kwa maana yake ndio hivyo, huyo akafikisha mwaka moja, babake miaka 31. Kwa wanasherehekea siku moja na ni bahati sana, ni machache kama tulivyosema kutokea duniani mnasherehekea siku moja ya kuzaliwa wewe na mtoto wako.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo na tukuitia tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wambe bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.